Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahzatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, tukiendelea na darsa zetu, ikiwa tuko ndani ya mlango wa Al-Hajj, mlango unaozungumzia nguzo ya tano, nguzo kubwa miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kukamilisha nguzo za Uislamu wetu kwa namna aliyoitaka Mola Subhanahu wa Ta'ala na namna aliyotufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Katika darsa ya jana tulizungumzia maana ya al-Hajj, tukaeleza haji katika lugha na tukaeleza haji katika sheria, ambayo maana yake ni kuenda katika al-Kaaba kwa ajili ya ibada, ni kuikusudia al-Kaaba kwa ajili ya ibada ambayo ni maalum. Vile vile tukaeleza masharti saba ambayo ni lazima yapatikaniwe ili mtu aambiwe kwamba ni wajibu kwako wewe kufanya haji. Sharti ya kwanza ni Uislamu, na ya pili ni kuwa baligh, na ya tatu ni kuwa na akili, na ya nne ni kuwa na huria, na ya tano ni kupatikaniwa maandalizi ya kukamilika. Miongoni mwa maandalizi hayo ni nafaka yako wewe na ya watoto kwa muda wa kwenda na kurudi. Na sharti ya sita ni kuwa na usalama na kuwa na amani katika njia ambayo utaifuata kwenda katika ibada kama hiyo. Na sharti ya saba na ya mwisho katika zilizotajwa ndani ya kitabu ni kuwezekaniwa kwenda, yani liman istataa ilayhi sabila, kwa mtu mwenye kuweza kuifuata njia hiyo. Hayo ndio masharti ambayo ni lazima yapatikaniwe ili mtu awe ni wajib kufanya ibada ya alhaji. Mlango wa leo tutazungumzia kuhusu nguzo za haji ambazo zimetajwa na mwenye kitabu. Anasema wa arkanul haji arba'atun: al-ihramu ma'a an-niyya wal-wuqufu bi'arafa wat-tawaf was-sa'yu baina as-safa wal-marwa. Was-sa'yu baina as-safa wal-marwa. Nguzo za haji ni nne, na kama ambavyo ni kawaida huwa twazungumzia mara nyingi kuhusu nguzo, na twasema kwamba nguzo ni kitu ambacho kina nguvu katika kila jambo ambacho ni lazima kipatikaniwe katika jambo kama hilo, kwa namna ambayo lau nguzo hiyo haitopatikaniwa basi kitu hakitoweza kusimama. Tutatoa mara nyingi mfano wa nyumba, ni lazima nyumba isimame na nguzo nne, nguzo moja ikianguka ndio nyumba yenyewe yote imeanguka. Kwa hiyo nguzo za haji ni nne. Asema nguzo ya kwanza ni al-ihram, ni kuhirimia ma'a niyya. Kuhirimia ni kule kutiania kwamba sasa mimi nishaingia katika haram ya ibada ya haji. Ni kule kutiania kwamba sasa mimi nishaanza ibada zangu ama amali zangu za ibada ya haji. Kwa hiyo ndio maana ya al-ihram ma'a niyya, ni kuhirimia pamoja na nia. Na vile vile katika masharti ya ihram ni kuhirimia ukiwa katika miqat, al-ihramu min al-miqat, manake uwe katika sehemu yako ambayo umewekewa wewe kama mtu wa mahali fulani, sehemu fulani ukifika ndio ihrimia. Hiyo inaitwa al-miqat zamani. Inshallah itakuja mbele tutazungumzia na miqati ziko sampuli mbili, miqat zamani na miqat makani. Kuhirimia ni pale unapokuwa katika al-miqat al-makani yako wewe mtu unayetoka sehemu fulani ambayo utaambiwa miqati yako ni sehemu fulani. Kwa hiyo tutazungumzia inshallah huko mbele almiqatu zamani walmiqat almakani. Nguzo ya pili ni alwuqufu bi'Arafa, ni kusimama Arafa. Kusimama Arafa ni wajib, manake ni nguzo miongoni mwa nguzo za haji. Usipofanya alwuqufu bi'Arafa, haji yako haitokamilika na haji yako haitotimia. Kwa maana hiyo ni lazima haji kama ile uilipe. Kwa hiyo nguzo ya pili miongoni mwa nguzo za haji ni kule kusimama katika sehemu inayojulikaniwa kama Arafa, kwenye Jabal Arafa. Wale waliojaliwa kwenda wameona, Hiyo kule kusimama katika Arafa ama kufanyika kitendo cha alwuqufu bi Arafa, hii ni nguzo miongoni mwa nguzo za haji, kwa namna ambayo lau hutofanya kitendo hicho ama hutosimama katika Arafa, basi haji yako haitokamilika. Na maana ya wuqufu si kwamba ni uende pale Arafa ndio ukasimame, maanake kusimama ile ya kilugha, la, ni upatikaniwe katika ile sehemu siku ile ambayo kwamba ndio siku yake, walau wakati kidogo baada azawali, ni kupatikaniwa katika sehemu ile japo time kidogo baada ya zawali, baada ya kupondoka jua la siku kama ile. Watawaf, na nguzo ya tatu ni atawaf, kutufu. Kutufu alkaaba, kuizunguka alkaaba uanzie kuanzia katika alhajarul aswad, na namna zake ni namna maalumu, kwa sababu katika masharti yake ni lazima uanze katika alhajarul aswad, na alhajarul aswad uipe mkono wa kushoto, kisha uende mbele ukizunguka alkaaba. Inshallah itakuja mbele katika masharti yake na katika wajibat. Mwenyezi Mungu atatuwafikishia inshallah tuweze kuzieleza. Ashahid ni kutufu. Na vile vile kabla hajasonga mbele, tupenda kueleza kwamba tawaf ni sampuli tatu. Kuna tawaf ambayo ni wajib, ama tawaf ambayo ni nguzo, na kuna tawaf ambayo kwamba ni wajib katika wajibat za alhajj, na kuna tawaf ambayo ni sunna miongoni mwa sunna za haji. Tawaf ya nguzo inaitwa tawaf alifadha. Hii tawaf tunaizungumzia hapa katika nguzo inaitwa tawafu alifadha. Tawafu nyingine ambayo kwamba ni sunna ama ni katika wajibat. Tutaeleza maana ya wajib na maana ya nguzo. Mara nyingi tushagusa kwamba katika madhhab ya al-Imam Ash-Shafi'i nguzo na wajib ni kitu kimoja, maanake arruknu walwajibu walfardu zote ni maana moja, isipokuwa katika mlango wa haji arruknu walwajib kwa maana tofauti. Sasa tumesema kuna tawafu ambayo kwamba ni arruknu ya nguzo, ni lazima uifanye, usipoifanya haji haitosihi. Kisha kuna tawafu aina ya pili ambayo inaitwa tawafu ya wajib, ay min wajibat alhajj. Katika wajibat alhajj ni kufanya tawafu. Hii tawafu ambayo kwamba inaitwa ni wajib, lakini ukiiacha kuna kafara na fidia ambazo kwamba zatakaniwa uzitoe, lakini haji yako itasuhi. Hii ni tawaf alqudu, tawafu alifadha, tawaf alwadaa. Tawafu alwadaa ni katika wajibat za alhajj. Tawafu ya tatu ambayo kwamba ni tawafu ya sunna inaitwa tawafu alqudum. Tawafu alqudum ndiyo tahiyatul masjid ambayo kwamba unakwenda ukienda katika alkaaba unatakiwa uifanye. Naam. Anasema likulli masjidin tahiyya wa tahiyatul bait at-tawaf. Kila msikiti una tahiyya. Ukiingia msikitini ni sunna kuusalimia msikiti, na kuusalimia msikiti ni kuswali raka mbili ambazo zinajulikaniwa kama tahiyatul masjid. Na vile vile ukienda al-Kaaba ina tahiyya yake ambayo ni salamu ya al-Kaaba, wa tahiyatul bait at-tawaf, na kuisalimia al-Kaaba ni kule kuzunguka au kufanya tawaf mara saba. Ashahidi ni tawafu aina tatu: tawafu ya ruknu ambayo ni tawafu al-ifadha, na tawafu ya wajib ambayo ni tawafu al-wada', na tawafu ya sunna ambayo ni tawafu al-qudum. Kuna tawafu ya kuingia, ukiingia uisalimia al-bait, na wakati wa kutoka vile vile kuna tawafu al-wada', na ukitoka uiage al-Kaaba hakadha. Kwa hiyo tawafu iliyotajwa hapa ni tawafu ambayo ni ya lazima uifanye unapokuwa katika amali zako za haji. Kuna wakati ambao sasa ni lazima ufanye tawafu. Ukiacha tawafu, haji yako haitokuwa kwamba ni yenye kukamilika, itakuwa ina upungufu. Naam. Na nguzo zote hizi ukiziacha haji itakuwa ni pungufu, lakini si lazima kuirudia. Kuna fidia fulani ambazo ni lazima uzifanye, isipokuwa alwuqufu biarafa. Alwuqufu biarafa ndio pekee ambayo ukiiacha lazima urudi tena ufanye haji, lakini hizi nguzo zingine ukiziacha unaweza kuzifidia kwa mambo fulani ambayo kwamba inshallah mbele tutayataja. Wasayu baina Safa wal Marwa, na nguzo ya nne ni kusai, kwenda na kurudi, mbele na nyuma. Sehemu inaitwa Safa na Marwa, na kuanza ni kuanza Safa, ukienda ukimalizia Marwa. Ukienda ni moja, ukirudi ni mbili, ukirudi hivi ni tatu, wa hakadha. Manake uanze Safa, ukienda Marwa inakuwa ni moja, ukirudi Safa ni mbili, na utakwenda mwisho ya saba itakuwa umeenda Marwa. Masahaba walipoambiwa kwamba kuna asai baina Safa wal Marwa, walimuuliza Rasulullah, tuanze wapi? Tuanze Safa ama tuanze Marwa? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, ibda'u bima bada Allahu bih, Anzeni vile alivyoanza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameanza vipi? Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika ya Safa na Marwa ni katika shi'ar za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anzeni Safa. Ukianza sa'i anza ukiwa Safa, uende Marwa halafu urudi, wa hakadha mpaka sharti saba zimalizike. Hizi ni nguzo nne ambazo kwamba zimetajwa katika kitabu cha Abi Shujaa. Amesema nguzo za haji ni nne, ametaja nguzo nne, na nguzo za haji ni tano, ambapo hapa ameacha kutaja alhalqu au at-taqsir, kunyoa nyele ama kupunguza. Hiyo ni nguzo ya tano. Vile vile katika nguzo za haji ni lazima kunyoa ama kupunguza nyele. Lakini mwenye kitabu cha Abi Shujaa, namna ya utunzi wake aliotunga, alitunga kitabu chake kwa sampuli ya mudi wake. Na huyu kitabu hichi amekitunga hakuketi kwamba kufanya research kitabu hiki na kile, la, ilikuwa ni mtu ambaye ilmu yote iko kichwani kwake. Kwa hiyo wakati alipokuwa akitunga alikuwa akikaa akiandika tu. Anaweza akasema mwanzo wa kitabu shuruti za jambo fulani ni saba, lakini baadaye akataja nane, kwa sababu pale alipokuwa akiandika akianza zilikuwa zimemhudhuria kadhaa, lakini wakati wa kuandika katikati akaikumbuka ile nyingine na akaiandika. Ama anaweza kusema kwamba nguzo za jambo fulani ni nguzo kadhaa ama ni tano, kisha akija kuandika akaandika ni nne. Wakati wa kuandika pengine ilikuwa zimemhudhuria ama ameghaflika akaona ni tano, baadaye zikija zikaja ni nne, wa hakadha. Kwa hiyo uslubu huo ndio uliotumika hapa, si kwamba eti ni mwanachuoni alikuwa hajui kwamba alhalqu wa taqsiri kwamba ni nguzo, la. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowatukuza na alipowapa daraja. Kwa hiyo hapa amesema arkanul haji ni arbaa, ni nne, lakini ameacha moja na uslubu aliokuwa akitumia ni namna hiyo, wa hakadha. Naam. Akitoka katika kutaja nguzo za haji ametaja arkanul umra, nguzo za umra. Al-umratu lughatan almarra, umra katika lugha ya Kiarabu ni marra, na al-umratu shar'an vile vile ni qasdu baitillahi alharam linusuki. Taarifu ya umra katika sheria ni sawa sawa na taarifu ya haji katika sheria. Umra ni kukusudia al-Kaaba vile vile kwa ajili ya ibada, isipokuwa tofauti ya haji na umra ni kwamba umra ni sunna na wafaa kuzifanya mara zote, hazina idadi, ni kama swala za sunna, waweza kuzifanya vile unavyotaka. Lakini haji ni wajibu, fardhi yake ni mara moja. Naam, unaweza ukafanya mara nyingi, lakini alhajj alislami ni moja, haji ya faradhi ni moja peke yake. Kwa hiyo arkanul umrati arba'atun, anasema nguzo za umra ni nne. Kwanza al-ihram ni kuhirimia kama tulivyotaja katika haji. Ya pili ni at-tawaf, ni kufanya tawaf katika al-Kaaba kama tulivyotaja vile vile katika mlango wa nguzo za haji. Wasayu, na kufanya sa'i baina Safa wal Marwa kama tulivyokuwa tukieleza katika mlango wa arkanul hajj. Walhalqu au at-taqsir, hapa nguzo ambayo vile vile ni miongoni mwa nguzo za haji ameitaja ni kunyoa ama kupunguza. Taib, hapa ametaja nne, zimekuja nne, na hapa ametaja nne, zimekuja nne, na nguzo zote ni zile zile. Tofauti ni nini? Ni kwamba katika umra hakuna alwuqufu bi Arafa. Ukienda umra hakuna kwenda kufanya wukufu. Usije ukachukuliwa siku moja ukaenda kule ukaanza kusumbuana na group, bwana wukufu tutafanya lini? Wukufu ya nini bwana? Lazima watu wakija huku wafanye wukufu bi Arafa. Hiyo ni umra. Umra haina wukufu bi Arafa. Wukufu bi Arafa inakuwa ni katika haji peke yake. Kwa hiyo nguzo za umra ni nne, nguzo za haji ni tano. Katika nguzo za haji, ili zibakie nguzo za umra, utatoa nguzo moja ambayo ni kusimama Arafa. Katika umra hakuna nguzo kama hiyo. Kwa haya machache inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuwe tumefahamika. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh, wafiqna Allahumma lilkhair wa anna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa swali? Shukran. Naam.
Mada jana masharti ya hija kwa mwanamke na kwa hivyo hivyo inazidi.
Naam. Naam, masharti ya ibada zote yanayozungumziwa, je, kwa mwanamke inakuwa ni hivyo hivyo? Tusema naam. Kila sharti ambalo liko katika ibada yoyote, kila nguzo ambayo iko katika ibada yoyote, hiyo huzungumziwa Muislamu yoyote, sawa awe ni mwanamke, sawa awe ni mwanamume. Naam. Shukran.
Sasa ukileta magari kila maana mtu atazunguka na gari na makuu atazunguka
Naam. Hana? Yesu, ona watu huzungushwa kwa vigari.
kwa gari,
Sheikh Abu Huraira asema mtu kama hana miguu atafanyaje? Atazungushwa kwa kigari. So na watu hubebwa pia.
Nitalipa hapa na kwa vipi?
Ha?
Unalipa senti hapa na kwa gani?
Kama umepata mtu wa kukubeba na atakalipwe, wafaa kumlipa akubebe.
Na ikiwa haikuwa
Si umetoka kwenda haji, si umejitayarisha? Jana tumetaja lazima uwe na zadi, uwe na kila kitu ambacho kwamba chahitajika, uwe na gharama kamili za kufikisha kwenda paka kurudi. Si tumeongea jana, ukuwepo? Sasa ikiwa wajua kwamba mimi sitoweza kufanya tawafu na ni lazima nibebwe, na kubebwa kwa hitajia nini? Kwa hitajia senti, lazima ziwe ndani. Tamam.
kwa hiyo ikiwa nani siwezi kuketi kukaa garini na ikawa haji yangu imetimia.
Naam.
Nasema ikiwa siku hizo senti za kuzungusha siwezi kukaa tu nikae.
Ina maana hujaweza kufanya haji, kwa sababu ukifikishwa pale wewe waweza kufanya ile tawafu. Ukifika pale, ukishafikishwa katika Al-Kaaba, umetoa nauli, umetoa tikiti, umetoa kila kitu, ushafikishwa pale, ushaweza kufanya tawafu, ina maana haji yako haijakamilika. So lazima ufanye kitu ambacho kwamba kitafikisha kukamilisha haji yako. Naam, kama kumelazimika lazima utoe gharama, ndio mambo fulani uweze kufanyiwa, ni lazima nazo zitaingia katika gharama za nini, za zaji ambayo kama lazima ikamilike. Naam.
Swala langu nikusudia kama mwanamke anaruhusiwa kwenda mwenyewe au lazima awe na
Naam, mwanamke kufanya haji ni lazima vile vile afanye, isipokuwa mwanamke katika masharti yake ni lazima apate mtu ambaye kwamba ni maharimu yake, ima mahram, baba, ndugu, mume. Japokuwa mume si maharimu yake, lakini ni mume. Apate watu hao aende na wao, ama apate kikundi cha wanawake ambao kwamba ni wanawake thiqat, wanawake waliokuwa na heshima zao, wanawake wanaojulikaniwa kwamba hawa sio wale wenye ukosefu wa adabu. Kwa hiyo akipata wanawake, grupu ya wanawake ambao kwamba ni thiqat, atafaa kwenda. Asipopata hana lazima ya kwenda, hakuna wajibu. Naam. Shukran.